Hujambo na karibu mtazamaji wa Best TV. Leo tunaangaza historia ya mkali Bwana Mel Gibson. Huyu mwamba ndiyo aliyokuwa director wa filamu ambayo ilifanya vyema kweli kweli, inayojulikana kwa jina la Apocalypto, ile filamu ya kina Jaguar. Mwamba huyu ndiyo aliyoweza kuiandaa na kuandika stori nzima. Mel Gibson jina lake kamili anajulikana kama Mel Comsel Gerald Gibson. Alizaliwa Januari 3 mwaka 1956. Hivi sasa ana umri wa miaka 66. Alizaliwa sehemu moja inayojulikana kwa jina la Peekskill, New York nchini Marekani. Huyu mwamba yeye ni director, bila kusahau ni producer, kwa maana mtu ambaye anazalisha movie, kuongoza movie, lakini pia ni mwigizaji nguli kweli kweli kutoka pale nchini Marekani na mwenye mafanikio makubwa. Wacha tuanze sasa historia yake kinaga ubaga. Gibson ana asili ya Kiireland ambapo ndipo alipotokea mama yake Anne Reilly. Mama yake alifariki mnamo mwaka 1990 na baba yake anajulikana kwa jina la Hutton Gibson, ambapo familia yao ilihama kutoka nchini Marekani mpaka kwenda nchini Australia kwa bibi yake na Mel Gibson. Sababu iliyowafanya wahame kutoka nchini Marekani kuelekea Australia ni kwa sababu ya hali ngumu ya kiuchumi ya kipindi hicho pale nchini Marekani. Hivyo pesa kupatikana ilikuwa ni kitu kigumu kweli kweli, na baba yake akaamua kurejesha mpira kwa kipa, yani arudi nyumbani kujipanga kimaisha yeye na familia yake. Mel Gibson katika miaka yake ya shule alipata somo zuri la Ukristo katika chuo cha Kikatoliki cha St. Leo huko Wahirunga, New South Wales nchini Australia. Sasa tuangaze maisha yake binafsi. Gibson alikutana na Rob Dennis Moore mwishoni mwa miaka ya 1970 mara baada ya kurekodi filamu yake maarufu ijulikanayo kwa jina la Mad Max huko Adelaide nchini Australia Kusini. Wakati huo Robin alikuwa akifanya kazi ya uuguzi, lakini Mel Gibson yeye alikuwa ni mwigizaji ambaye asiyejulikana kwa watu wengi. Na mnamo Juni 7 mwaka 1980 Mel na Robin waliweza kufunga ndoa katika kanisa la Kikatoliki huko Forestville, New South Wales, Australia, na kufanikiwa kupata naye watoto 8, ambapo wawili kati ya hao, mmoja anajulikana kwa jina la Hannah aliyezaliwa mwaka 1980 na mwingine ni Christian na wengine wengi ambao wamesalia. Baada ya miaka 26 ya ndoa yao, wawili hao walitengana na tarehe 29 Julai mwaka 2006 walitengana rasmi na taraka iliweza kupatikana mwaka 2011 tarehe 23, na wakati wametengana mwaka 2009 ndipo waliweza kumuoa mwanamke aliyejulikana kwa jina la Grigorieva na kuzaa naye mtoto julikanaye kwa jina la Lucia, na hapo alikuwa bado hajamkabidhi taraka yake mke wake wa kwanza, ambapo yeye alimkabidhi taraka yake mke wake wa kwanza tarehe 23 mwaka 2021. Mnamo Oktoba 30 ndipo waliweza kufunga ndoa, lakini waliachana mwaka 2010. Sasa tuangaze filamu zake chache kati ya nyingi alizozicheza mkali Bwana Mel Gibson. Moja ya filamu iliyoweza kumpa umaarufu kweli kweli inajulikana kwa jina la The Patriot iliyotoka mwaka 2000, bila kusahau Braveheart iliyotoka mwaka 1995, Mad Max ambayo filamu hii iliweza kumpa umaarufu kweli kweli mpaka Bwana Hulk kuweza kupenda kuigiza iliyotoka mwaka 1979. Hivyo akaweza kuingia kwenye kazi ya kudirect na kuandaa filamu, ndipo alipoandaa filamu ya mwaka 2006 ijulikanayo Apocalypto na ilifanya vyema kweli.
Kweli kweli. Kutokana na kazi yake ya sanaa, mwamba huyu amejinyakulia tuzo nyingi kweli kweli pale nchini Marekani ambapo anaishi mpaka sasa, na ametengeneza utajiri wa dola za Kimarekani milioni 425, ni zaidi ya bilioni 900 za Kitanzania. Hii ni Best TV. Mimi ni msimulizi wako wa kila siku, Mbwile Musa.